Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana khataman nabiyyin wa imamil mursalin. Amma ba'du, ama wazee wangu katika imani na ndugu zangu katika Uislamu, tuko katika ijtimai ya kimataifa, na ijtimai ni neno la Kiarabu lakini kwa Kiswahili ni mkusanyiko. Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha katika surati Nisa aya 114 kuhusu jitimai, na anasema la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna kheri katika mikutano mingi wanayokutana wanadamu, hakuna kheri isipokuwa mikutano mitatu. Kama watu watakaa katika mikutano mitatu, hiyo ndo mikutano yenye kheri katika dunia. Mkutano wa kwanza wenye kheri, illa man amara bisadaka, isipokuwa wale watakaohimizana umuhimu na ubora wa kutoa sadaka. Na katika suala la kutoa sadaka ndiko kwenye maendeleo makubwa sana ya Kiislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya hii akaanza kwamba tukikutana tuhimizane umuhimu na ubora wa kutoa sadaka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wama mana qaumu zakata illa muni'a al-qatar walaula al-bahaimu lam yamturu, hawatozuia watu kutoa zaka duniani na kutoa sadaka isipokuwa Mwenyezi Mungu atazuia mvua. Mvua itakuwa hainyeshi, kutakuwa na ukame mkubwa duniani. Walaula albahaimu lam yamturu, na kama si wanyama kuwahurumia wanyama, mvua isengenyesha, tungepambana na kiangaza kikali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe tayari kutoa sadaka ili tupate baraka. Je, tutakuwa tayari inshallah? Tutakuwa tayari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesimama hapa kuanza harambee na wewe ukiwepo, na tutaanza kwako. Utaanza kutoa nini katika kuchangia katika hili jengo letu inshallah? Yaani hilo ni jambo la kheri na Mungu na wewe atakupa kila la kheri. Hebu toa tamko fupi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu mchango mzuri kweli, maana naogopa watu wasije wakasema kwa sisi tunaogopa kwa mkuu wa mkoa. Sasa mimi kwanza niwatoe hofu wale wote watakaotamani kunipita kwenye mchango wasije wakaogopa, na wasije wakaogopa kwa sababu hapa tunazungumzia swala la thawabu. Sasa thawabu usije ukajipima kwa nilizopata mie usivuke. Tunachoshindaniana hapa ni pepo. Mimi inshallah naahidi kuchangia milioni 5 katika jengo hili.
Takbir! Takbir! Tumsomeni dua inshallah katika nguvu aliyoweka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, akulinde na maadui na akupe cheo baadaye hata uwe rais wa nchi inshallah.
Mwenyezi Mungu akusaidie inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, tumemsikia mheshimiwa ameweka nia ya kutoa milioni 5. Nani mwingine inshallah na yeye atamfuatia mheshimiwa inshallah. Faliyatanafasi mutanafisun, na washindane wenye kushindana. Nani mwingine inshallah anasema yeye atatoa naye milioni 5 au milioni 10, aseme yeye. Nani mwingine inshallah? Faliyatanafasi mutanafisun. Sadaka jamani, inazima moto wa jahannam. Ukiwa una matatizo katika dunia, unapotoa sadaka Allah anayaondoa matatizo yako. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huko upande wa kina mama pia, kama yuko mtu atatoa milioni 5, basi naye anyooshe mkono, au milioni 10 zaidi atatoa, basi anyooshe mkono. Mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake, ya maashara nisa, enyi akina mama, tasadakna, toeni sadaka, wa akthirna min al-istighfar, na mukithirishe kuomba msamaha, fa inni raaitukunna akthara ahli nar, kwani mimi niliwaona wengi kule motoni. Kwa hivyo ukitoa sadaka ndo maana unazima moto wa jahannam. Kwa hivyo akina mama huko na nyinyi toeni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili Allah atuwezeshe na tupate mafanikio katika dunia. Nani mwingine inshallah anasema yeye atatoa milioni 1, anyoshe mkono inshallah. Falyatanafasi mutanafisun, milioni 1 inshallah, anasema yeye ataitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah. Basi la msingi nafikiri hatutaki kupoteza muda, na Mwenyezi Mungu atupe kila la. Hebu tusimame mara moja, tusimame mara moja. Na akina mama kule, na akina mama pia na nyie simameni nyote juu. Kina mama huko simameni juu nyote, na kuna watu wako mbele yenu watapokea. Nyote simameni akina mama, alafu mie nakuombeni dua, mnaleta michango yenu mbele kwa pamoja ili tuombe dua baadaye ya pamoja. Haya, tuanzeni inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak رفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب. Inshallah Tukaeni inshallah, tukaeni kitako, tukaeni kitako. Jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Na kina mama huko inshallah wako wamepanga. Kina Bi Fatuma, simamieni zoezi huko kwa kina mama inshallah, na mulisimamie vizuri. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri kwa kufanya harakati hizi za kheri. Tuna mambo mengi ya maendeleo ya Kiislamu, na mwisho tunawatangazia baada ya jitima hii Waislamu wote wa Zanzibar, akina baba pamoja na akina mama, tutakuwa na safari ya kwenda nchini Kenya, Mombasa, Kilifi, kaunti ya Kilifi tarehe 22, lakini sisi Zanzibar tutaondoka tarehe 19, na gharama za safari itakuwa ni 230,000 kwa kila yule ambaye atakuwa tayari. Kwa hivyo mara hii Kenya inshallah huenda tukaingia basi kama 10 inshallah, na Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha.